Haipatikani. Mimi ningefanyaje baba eh? Mimi ningefanyaje?
Sikia bwana, sikia. Mbona sio kama hujui cha kufanya. Unamwaminije mtu unampa hela nyingi kiasi hicho mke wangu? Eti ina.
Asa mume wangu mimi ningefanyaje? Nimepigiwa simu mimi ya dharura natakiwa niwahi ofisini. Nikaona isiwe kesi kwa sababu yule kaka mimi mtu ambaye ameniunganisha naye namfahamu, nikampa 1,400,000, 200,000 za kwake za udalali, 1,200,000 ampe mwenye nyumba. Nikamwambia kwa baadaye nitakutafuta unipeleke kwa mwenye nyumba niende, yaani mwambie hadi mkataba nichukulie. Fungua nichukulie. Mimi nikatia tu saini kwenye mkataba.
Kwani wewe jiji hili ulijui? Eh? Dar es Salaam upajui hapa, matapeli kibao yani. Eh, afu unampaje mtu hela? Unampaje mtu hela? Unampaje mtu hela?
Sasa mimi ningefanyaje mume wangu? Sio muda wa kunilaumu. Mimi ningefanyaje lakini? Mimi ningefanyaje? Nilikuwa na dharura. Na mtu ambaye ameniunganisha na yule dalali, mimi namfahamu, ndio maana nikaona sio kesi, nikaamua tu kumpa hiyo hela. Sasa tunafanyaje mume wangu? Mbona unalaumu kiasi hicho?
Amna sio kama nakulaumu, hela inauma mke wangu, hela nyingi bwana. 1,400,000 hivi unadhani hela ndogo? Sasa sikia, sikia.
Sasa
Huyo dalali mwenyewe si unamjua?
anakaa mitaa ya kule mbele mbele kule.
Anakaa kule mbele, tuondoke.
Eh. Dada samahani. Eti unamjua Dalali Ruta? Dada, kama unamjua basi naomba tuelekeze.
Ndio namjua, si ni dalali?
Eh.
Namjua.
Unapajua anapoishi?
Napajua ndio.
Basi naomba tupeleke dada yangu, nakuomba.
Siwezi nikaacha kazi zangu nikapeleka. Kama mna hela twendeni.
Sawa dadangu, tutakupa hiyo hela ambayo unataka.
Sawa. Eh bwana, hapa ndo kwake, mtu mwenyewe hayupo, mimi mmeshanipa changu, kwa hiyo nataka kuondoka.
Kosa mume wangu tunafanyaje?
Mwenyewe ndo sielewi, yani nimechoka kuanzia akili mpaka mwili yani mke wangu.
Kosa dada tusaidiaje?
Labda niwapeleke kijiweni kwake,
Basi naomba tupeleke dada yangu.
lakini dau linaongezeka.
Haina shida, haina shida, tutakupa.
Twendeni. Samahani mzee.
Bila samahani.
Ruta tumemkuta.
Tangia jana hajafika hapa.
Jamani, mi hapa ndo mwisho wa safari yangu. Hapa ndo kijiweni kwake na kule tulipotoka ndo nyumbani kwake pia hayupo. Kwa hiyo mi naondoka.
Sasa mume wangu tunafanyaje?
Haya yote umeyataka wewe bwana, haya yote umeyataka wewe. Ah, mwenyewe shachoka bwana.
Lakini tutampata tu.
Mtondo kwanza nyumbani.
Mimi mwenzako nishachoka. Toka asubuhi tunatafuta mtu mmoja mwingine namba yake bwana tumpigie. Ah. Taja bwana hiyo namba.
0682
Namba 2.
979 335.
Umeona sasa? Umeona sasa mtu mwenyewe nimpigia hapatikani, umeona sasa? Mambo gani haya? Mambo gani? Mambo gani hayo sasa? Ah. Ushanikera. Ona mambo gani sasa? Mambo gani sasa? Eh? Mimi nachelewa kazini mwanzo mambo gani? Afu hela yenyewe umempa nyingi. Unajua unanikera muda mwingine unanikera. Tuondoke. Wasikia bwana, nimeshachoka mwenyewe nahisi unajua nilivyochoka. Umeona?
Lakini sasa mume wangu, mimi wewe umechoka, mimi mwenyewe pia nimechoka. Mwili mpaka akili. Sasa mimi nifanyeje?
Ngoja kwanza, mimi mwenye makosa au ndo mwenye makosa? Makosa ni yako, utakiwa kuchoka. Eh?
Sasa mimi kosa langu nini mume wangu? Simu mimi imepigwa, natakiwa ofisini. Kwani nisingeenda ofisini?
Si ungeondoka na hela ungekuja kumpa baadaye. Eh?
Amesema sasa hivi nyumba madalali ukibao unaenda kuionyesha ile nyumba. Na ile nyumba ni nzuri, ndio maana nimeamua kumpa ile kawaida ile nyumba mume wangu.
Ungefika naye mpaka kwa mwenye nyumba mngeandikishana, ungechukua mkataba ungempa yule mwenye nyumba hela.
Ah, ofisini kwa natakiwa haraka, sasa ningefanyaje jamani? Ah!
Vitu vingine vinakera bwana.
Jamani. Ah.
Vitu vingine vinakera.
Sasa mimi nifanyeje? Ndio ishatokea, mimi nifanyeje sasa?
Na nikimpata atafurahi. Tuondoke kwanza, tuondoke.
Afadhali ameondoka, maji tuzima angeumbuka. Sasa, yaani ujue unaweza ukafanya mema duniani mengi, kosa moja tu dogo ukaonekana mbaya. Sema Mungu ni mimi na Mungu.
Yaani mwanangu unajua na majanga kinoma. Unajua amepita watu sasa hivi hapa kukuulizia wewe unajua. Yaani amekuja sasa hivi yule jamaa ana hasira mwanangu, ana hasira.
Sasa watu gani? Maana mimi na vimeo vingi, watu gani hao?
Wewe watu wanapita hapa kucha kucha wanakutafuta wewe, kucha kucha wanakutafuta wewe yani.
Ujue sikiza kwambie ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu mpaka nakuja hapa ujue kabisa mimi na majanga. Mimi sio na majanga mazito.
Mimi sinalijua hilo lakini mwanangu ujue ya majanga sometimes neno nayatafuta ujue. Siona kwa sababu mtu wamekutafuta watu wawili, mwanamke na mwanaume.
Ujue bwana, hii kazi zetu za udalali kuna mbilinge mbilinge nyingi unakutana nazo. Zito na mepesi. Lakini jambo hili unalokutana nalo sasa hivi ni kubwa mno. Lakini mwanangu unaweza kaaminiwa na mtu mmoja tu. Lakini wakaja watu wengi kukupinga. Lakini ndio maana nimekimbilia hapa kwa mwanangu kabisa. Najua kabisa nimepita paka huko kuku vifurugusu umepita, nimekuja hapa kwa mwanangu kabisa ili unistiri kwa janga hili.
Na mimi ninachokukubali wewe kitu kimoja, ndio maana nakusaidia kwa sababu ushanitongozeaga mpaka mtoto wa dada yako.
Ah, sasa wewe ndio upumbavu. Kwa sababu wewe tumekuita pale nyumbani ukamtongoza mtoto wa dadangu ndio unaona kama mimi nimekabidhi. Sema tu yule yeye kihemko chake alikupenda jitu yenyewe una hela ila nakwambia tu nisamehe.
Mimi kusamehe bwana, tuache na yote. Unajua mwanangu una majanga. Wewe mimi ni mtu wangu wa karibu.
Ah, kabisa.
Sasa sikia.
Sana.
Hapa kimoja mwanangu, weka mcha msingi hapa, baki maskani nini? Ushasoma mpaka tomorrow, ili mradi kesi nifanyeje?
Ndio.
Ishe, maana jamaa unajua ana hasira.
Iishe mwanangu. Tuache utani. Mimi hapa nimekuja serious. Nina shida hii imenikuta mpaka nimezunguka, nimepita majumba yote, nimepita panya, nimepita kuku, nimepita nini, nimekuja hapa kwa ndugu yangu, naomba unistiri. Sasa hivi na balaa zito linanuka mtaani huko unavyojua.
Sasa sikia.
Mwanangu utakuwa umenistiri ujue kinoma mwanangu.
Kwani kwanza njaa una?
Ah, mimi nina njaa hapa, na bonge la njaa toka asubuhi sijala mwanangu.
Basi sikilizia hapo, mimi ngoja niingie hapo kwa mangi nikachukue mazingira hapo, nikachukue unga hapo na vifungu vya samaki viwili tuje tusonge ugali.
Eh, mwanangu hapo kachukue dagaa na samaki nini tuwe kitu mwanangu, hapo na bonge la njaa mwanangu.
Sasa usitoke hapo, unaweza ukatoka ukakutana nao.
Ah, siwezi kutoka, sishakuja kwa mwanangu hapa.
Hii Shaolin Temple bwana. Nitokea hapa mimi na ugonjwa wa kuugua mimi wewe.
Halo. Wewe fanya haraka. Yupo hapa, mimi nimemfunga kamba, mfanya haraka. Yupo. Upo. Kimbia wewe, kimbia, mwache hata mkeo wewe, kimbia uje huku. Yupo hapa, mimi nimelipiga mikamba hapa, limekaa tu kimya hapa chini. Fanya hivyo. Mkichelewa changamka, yupo hapa, mimi nataka nimsonge na ugali ili mumduge vizuri. Penda kula vya bure mbwa huyu. Hii ni daa. Na mimi namchangia kwenye kumpiga shenzi huyo. Yaani nimekosa hela hivi hivi, yani hela nimekosa 5,000 ile ya mboga saa hizi da. Huyu jamaa kaondoka vipi kwanza huyu? Au chawi ili jamaa hili. Yaani bado kidogo tu.
Huyu hapa mume wangu.
Hela ipo wapi?
Kaka, naomba hela yangu.
Hela aliyokupa mke wangu iko wapi?
Sasa basi
Hela aliyokupa mke wangu ipo wapi?
nisikize bro. Hebu kuwa mpole bwana. Mimi sijawadhulumu jamani pesa yenu.
Wewe umetudhulumu.
Sikia. Sikia, usinienjoy kwa maneno yako matamu kama unataka hela.
Bwana.
Tena kuhusu mimi naomba usiongee. Kwa sababu mimi nilikuamini lakini ukanishika mimi kama njiungi, kama mimi sina akili. Naomba tupatie hiyo pesa. Tumekutafuta toka asubuhi mpaka saa hizi. Simu umezima. Unamaanisha nini?
Nisikize, mi pesa nayo bwana. Mi pesa ni aliponipa mke wako ile pesa nikaenda kuibiwa na kibaka, kaniiba, kanikakaba ile.
Acha kunionjoy na maneno ya kipumbavu mshenzi, unataka hela aliyokupa mke wangu.
Dada, makubaliano mimi kukabidhi nyumba ile. Lakini mimi kilichonikuta Mimi ulivyonikabidhi hela nikaja nikakabwa na kibaka kaniibia ile hela. Mimi
Usiongee maneno unafiki mbele yangu. Nataka pesa.
sikiza blaza, blaza, blaza sikiza.
Acha kunichanganya, nataka pesa.
Sikiza blaza, mi pesa nayo hapa. Mimi sio kwamba mimi sijashindwa kupeleka ile pesa kwa mwenye nyumba.
Ila
Yaani pesa mimi nayo, nimeuza vitu vyangu humu ndani vyote bro. Nimeuza fit yangu ile nani skin flat ile ya TV ile nimeuza. Na deki ile nikauza na zulia langu, nimeuza hii kitanda na godoro, ndio nimepata pesa yenu. Mimi
Yaani wewe ni tapeli kama matapeli wengine. Yaani wewe ni dalali feki. Tunaomba tupatie hiyo pesa. Otherwise tunaenda naye mpaka polisi sasa hivi. Yaani nilikuwa nakuamini lakini kumbe nawe ni dalali feki kama madalali wengine.
Nisikize dada. Sio kwa mimi sio dalali feki. Ni matatizo tu ya kibinadamu amenikuta. Yaani matatizo jamani. Naomba jamani tuelewane nini? Mimi pesa yenu nimeuza vitu vyangu vya ndani, niende nikalipe kodi yenu ili muweze kuishi pale jamani.
Pesa ipo wapi? Pesa ipo wapi?
Pesa hii hapa.
Tupatie wewe. Wa, blaza, tupatie hiyo hela.
So kuwapatia. Msikize bro. Nisikize bwana. Mimi hapa ninachokuomba ni hivi. Naenda kukabidhi nyumba. Tunaenda kwa mwenye nyumba kulipa kodi.
Tuondoke.
Mume wangu sikia. Kama anaenda kutuonyesha analipa kodi yeye, anakisha tuna mkataba wetu fresh.
Nalipa kweli. Bro.
Tunaomba, yani tunaomba fanye hivyo sasa hivi.
Twendeni. Hela mimi nayo hii hapa. Unaona hizi?
Twende, twende.
Hizi hapa bro. Bro, hizi hapa.
Tuondoke.
Ni matatizo tu.
Yaani wewe kumbe muuni muuni hivi.
Tuondoke.
Sio muuni, ni maisha tu haya jamani. Twendeni jamani.
Jiangalie kwanza.
Nisikize kwambia bro.
Sikia, sikia.
Nisikize. Unajua kwambia kitu, sikiza.
Unatembeaje kama mwanamke?
Nisikize. Sio hivyo bro. Mimi ujue ni mtu na heshima zangu. Hizi mistake tu katika maisha. Mimi nishakwambia naenda kulipia kodi yako kwa mwenye nyumba. Nishauza vitu vyangu kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa unakuja unanikuja kuida mbele za watu bwana. Watu wengine sisi tunaheshimika bwana.
Lazima nikukuje kwa sababu una mali yangu.
Pesa yako mimi hii hapa. Mbona mke wako huyu mstaarabu bro? Mbona kwani vipi?
Mume wangu, punguza munkari kidogo. Kwa kuwa amesema naenda kutuonyesha nyumba, anaenda kumlipa hela. Basi tuendelee tu taratibu.
Kumbuka ndio uliyotaka ya yote.
Naelewa mume wangu, lakini kwa kuwa ameshakiri mwenyewe, basi tuendelee tu taratibu.
Sikiza kwambie bro. Mimi ndio maana kupeleka kwa mwenye nyumba, ukalipie kodi uingie kwenye nyumba ambayo mke wako alipenda. Sasa habari za kufuatafuatana huku ni kusukuma sukuma za nini bro?
Mwenyewe kwa sababu unajua nahangaika hivi. Mwenye nyumba kule yani nishamwambia naama leo kule kwake. Alafu unanichelewesha hivi.
Leo unaingia kwenye nyumba, mimi nishauza vitu vyangu. Ndio maana naenda kulipa kodi bro. Kwani vipi?
Atuondoke basi.
Kaka basi basi, tuendelee.
Twende basi bro. Wewe vipi bwana? Mama, mimi nadhani wateja ndio hao hapa. Wateja hao bwana wamekuja kulipia na nyumba wameipenda. Lengo lao kuja hapa wataka kukulipa pesa yako ili wao waweze kuhamia katika nyumba yako.
Ah, sawa, karibuni wanangu. Ah, ngoja basi nichukue mkataba ndani.
Jamani, huyu ndio mwenye nyumba. Lakini brother wewe uko hapo wewe unaona kama vile mimi tapeli, mimi nini? Haya mengine matatizo tu ya kidunia. Wewe bwana. Matatizo tumeambiwa si binadamu. Lakini uko ushaanza kuchukulia mimi tapeli, dalali sweet fake, dalali nini? Maisha yako hivyo.
Haya yote uliyataka wewe ndugu yangu.
Swala kuyataka haya ni mipango ya Mungu. Sasa swala mimi ile kupoteza basi unachukulia bango.
Mkataba huu hapa. Ngoja nikupe babangu. Tumalizane.
Sasa bwana, huu ndio mkataba. Nadhani mimi vigezo na masharti nishawapa masharti ya mwenye nyumba, au sio bwana? Nadhani tushaongea hapo hadi dada alipokuja na masharti nimueleza. Mama mimi nishaongea nao kila kitu.
Haina shida baba. Wewe fanya tu kazi yako.
Bwana. Kwa hiyo hapa miezi 6 ndio hapo kodi ambayo anakulipa.
Haina shida baba.
Bwana. Sasa hapa nimwandike nani hapa ambaye ndo kama mpangaji?
Mwandike mke wangu kwa sababu mimi muda mwingi nipo kazini.
Jina lake. Jina lako dada?
Ina Omari.
Ina nani? Ina? Ina nani?
Omari.
Sasa hapa na jina lako mama.
We Juma. Wewe unaona kama kuna wageni hapa?
Jamani, mimi ndo aliyeniibia huyu. Huyu ndo kaniibia huyu. Mimi ndo alioniibia zile pesa jamani. Ndio nakumbuka ile nilikwambia kikaba huyu ndo huyu.
Ndugu wangu sio mwizi.
Wewe, huyu bwana.
Jamani, mimi mwizi wangu ndo huyu.
Oa, mimi sijachukua hela babu, niache bwana, mimi sijachukua hela wewe.
We, nisikize nikwambie kitu kimoja. Dogo, usiniletee miausho miausho. Unaona? Brother, wakati huu mke wako mimi kanipa hela huyu. Umeelewa? Huyu bwana ndo amekuja mimi amenikaba. Sister, huyu mwizi wangu mimi ujue.
Mdogo wangu lakini sio mwizi.
Oa, mimi sijachukua hela babu.
Sister, wewe unasemaje sio mwizi wewe?
Oa, mimi sijachukua hela babu.
Nisikize kwambie sister. Wewe huyu mimi ndo namfahamu, au sio? Huyu mimi ndo kanikaba. Wala hujanikaba wewe. Huyu mdogo wako ndo kanikaba. Huyu ndo kanibia pesa. Huyu dada nimpeleka kwenye nyumba yako akaiona nyumba akaipenda, au sio? Huyu mdogo wako wakati huyu dada mimi kanipa hela napita njiani, huyu ndo amekuja amenikaba.
We Juma, umechukua hela huyu kaka?
Dogo, mimi nakupeleka polisi dogo.
Oa, mimi sijachukua hela ujue.
Mimi nakupeleka wewe dogo, naomba hela ujue.
Oa, sister ujue anazingua afu mimi sijachukua hela nikunja kama hivi.
Naomba hela dogo. Dogo, naomba hela.
Oa, mimi sijachukua hela ujue.
Mbona sielewi kaka, hebu mwachie kwanza, hebu mwachie.
Hebu niachie bwana.
Mimi siwezi kumwachia. Mimi unaondoka nampeleka polisi. Mimi huyu siwezi kumwachia ujue.
Kwa hiyo uhakika naye kwamba ndio kaichukua hiyo hela?
Huyu ndo kaniibia pesa. Nitamwachiaje dada? Wewe unachukuliaje mimi?
We Juma, nakuuliza kwa mara ya pili, wewe ndio umechukua hiyo hela?
Sijachukua hela mimi.
Sasa mbona siwaelewi?
Dogo, dogo, usiletee miausho ujue.
Wewe Juma.
Oa, mimi sijakukaba babu, hebu niachie bwana.
We, nisikilize dogo, mimi nakupeleka polisi.
Ngoja kwanza, naomba nituamalize.
We sister, siwezi kukusikiliza.
We Juma.
Huyu mdogo wako mwizi. Huyu mdogo wako mwizi, huyu ndo kaniibia. Unasikia teja zangu, huyu ndo mwizi wangu. Mimi unaondoka naye nampeleka polisi. Mimi simuelewi mtu aina yote hapa. Nyie mnachukuliaje nyie?
We Juma, hivi anavyoongea kweli hiyo hela umechukua kweli?
Oa dada, mimi sijachukua hela afu ujue ananikunja kama hivi ujue anachukulia poa.
We dogo, unasikia?
Mimi sijachukua hela.
Sikiliza kwambia we tulia, naomba hela yangu.
Hebu niache, mimi sijachukua hela bwana. Sijachukua hela mimi.
Samahani, hebu sasa samahani, naomba kwanza unisikilize.
Naomba hela yangu. Sister, we sikiliza nikwambie.
We Juma, kweli umechukua hiyo hela huyu kaka? Hebu kwanza mwachie kakaangu. Juma, nakuuliza kwa mara nyingine, wewe ndio umechukua hiyo hela?
Ndio.
Mpumbavu wewe. Yaani unaitikia kirahisi rahisi kabisa ndio.
Sister, mimi nimepewa pesa na huyu. Hiyo pesa nakuja kulipa, huyu ndo amenikaba. Mwisho wa siku hawa wanatafuta nyumba wahamie muda huu na kodi yao kule wanapokaa imeisha. Eh? Mpaka inafika hatua nikaenda kumchukua mwanangu, amekuja kununua vitu vyangu kwa bei rahisi, nimeuza flat screen, nimeuza godown, kitanda, kila kitu. Na mimi hapa sina panda kulala. Mwisho wa siku nije kulipa hela, akae niambuke na matatizo kama haya. Lakini huyu dogo ndo anasababisha mambo yote haya. Huyu ndo mimi kanibia, huyu ndo kanikaba.
Sikiza kakaangu, naomba tuyamalize haya mambo. Sawa? Naomba tuachane, tusizalilishane hapa nje mambo ya wizi wizi, kila mtu anajua kwamba hapana, mimi hicho kitu sikihitaji. Naomba tu tumalizane, sawa?
Naomba kivipi sister? Wakati wanataka nyumba, kodi yao ishaisha, wanataka kuhamia leo leo.
Hiyo
Tunamalizana kivipi?
kwani hiyo hela si unayo bado?
Mimi pesa ndio ninayo, tunamaliza kivipi?
Huo mkataba.
Na wanataka nyumba kwenda kukaa.
Basi haina shida.
Anakuja kunichafua jina langu mimi la udalali huyu.
Haina shida kakaangu.
Huyu anachukuliaje?
Naomba unisamee mimi.
Tunamalizana kivipi sasa?
Naomba unisamee mimi, sawa? Hiyo hela kama unayo baki nayo wewe. Hawa tuende tukawaandikishie mkataba wao ili waingie kwenye ile nyumba. Alafu huyu mdogo wangu, kwa sababu ni mdogo wangu mimi, nitamalizana naye mwenyewe, sawa? Kama ni polisi nitalipeleka mimi. Liangalie vile. Twendeni jamani kule nyumbani tukamalizane.
Sawa, twende.
Twendeni.